Alisema hivi, tuliingia ndani. Kwanza ukiingia tu kwenye fence unakuta walinzi wote wana nini? Wana silaha kibao. Ukiingia ndani tena
Kuna mabodyguard wengine.
wana silaha. Ushaelewa vizuri. Na akasema si mabodyguard wetu hawana hata silaha. Ila P Diddy analindwa na watu kibao wala nini. Sasa baadaye tukaonyeshwa ingieni chumba kule, wakaingia kwenye kile chumba, P Diddy anafanywa nini? Massage. Sasa kama umeingia kwenye chumba cha massage.
Amesemaje? Dudu Baya, ngoja kwanza, Dudu Baya, ngoja kwanza. Dudu Baya, ngoja kwanza. Babu Tale anasema hivi, wameingia kwenye chumba ambacho walitakiwa wakae. Wamekaa pale, wakati huo wamemkuta nani? P Diddy anafanywa massage. Akamfukuza yule mtu wa massage ili waende wao. Swizz Beatz akawakataa. Swizz Beatz akakataa. Lakini walimkuta kweli anafanywa massage. Waliambia bwana P Diddy anafanywa massage, wakaona mtu wa massage ametoka. Oya, nendeni chumbani. Swizz Beatz akakataa.
Yaani wale wanataka international, P Diddy anaambia njoo wakatae. Hapo unaenda Marekani unavaa suruali, yani unavaa sketi. Sasa Diamond anaenda Marekani unavaa sketi. Sasa unavaa sketi.
Kwa Lukamba naye pia aliongea kwamba ulituita tuje chumbani tupake mafuta. Tupake mafuta sisi. Ndio maneno ya Lukamba.
Si ndio maana nakwambia sasa kwamba wale hao wamepakwa. Yaani watusifanye sisi wajinga baba. Yaani uingie kwa P Diddy. Alafu wamemwona sasa P Diddy na walisema kabisa kwamba wamekuta P Diddy anafanywa massage na mwanamke, si ndio? Alafu kuna mwanamke pembeni kaenda kuomba na yeye afanye nini? Atolewe kwenye mziki. P Diddy limelala, namwambia, "Yo, can you sing? Sing to me." Alafu ule demu akaanza kuimba, yani sababu ni underground, huku linafanywa nini massage? Walionaje kama kuna demu pale underground kaenda kwa
Wewe mwenyewe Dudu Baya ungeenda nani Marekani, unatakiwa kukutana na P Diddy au P Diddy nakwambia bwana njoo, usingeenda?
Siwezi kwa sababu mimi sina unajua mimi nadili na mtu ambaye ana akili timamu. Siwezi kudili na mataila. Ushanielewa vizuri? So mimi ma Black America najua kwa sababu yametoka kwenye familia maskini. Alafu yameteswa sana na ubaguzi na mpaka leo bado yanabaguliwa. Ushanielewa vizuri? Mpaka leo yanafanya nini? Yanabaguliwa. Sio kwamba mpaka sasa hivi yanaela eti hayabaguliwi, yanabaguliwa mpaka leo. Na ndio maana umaskini yakipata ile hivi yanavaa macheni 200. Sasa macheni 200 kwa sababu ukivaa macheni tayari wewe, yani wewe ni mtumwa, yani wewe unakumbuka yale maminyororo ya utumwa.
Unakumbuka ile
Macheni unaona hata Diamond macheni na Harmonize macheni, wewe macheni vipi wewe?
Uje nunua mcheni brother.
Mimi huwezi ukanikuta mimi. Mimi nishavaa cheni kipindi cha mpenzi, ilikuwa ni ya gold tu nyembamba. Kiangalia na kupenda mpenzi ya gold kabisa ya dhahabu. Jana ndo cheni ile. Kwa mimi maisha yangu sipendi cheni, sipendi saa. Hata mtu akinipa saa expensive siwezi usipendagi saa, sipendi. Mimi ninachopenda ni tattoo. Ndio maana na tattoo mpaka miguuni na nini. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo napenda tattoo na tattoo zangu zote zinamhusu Mwenyezi Mungu. Story tattoo. Ndio maana msalaba unakuta kama hapa kifuani nina sura ya Yesu. Ushanielewa vizuri, misalaba na nini. Kwa hiyo kabla sijachora huwa naomba Yesu wangu, nachora huu msalaba uwe kinga yangu. Kwa sababu kuna wengine wana machale mpaka matakoni ya waganga, lakini mimi nina tattoo zinazomhusu zote Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay. P Diddy naye ana tattoo.
Hiyo mimi hainihusu, walioiona sasa si mimi tattoo nimeshaiona ya P Diddy. Sasa shaona tattoo yake. Kamuuliza Lukamba.
Lukamba. Nikamuuliza Lukamba.
Ndo aliona tattoo ya P Diddy.
Kwa hiki ambacho kimetokea sasa hivi, wasanii wa muziki wajifunze nini?
Waache tamaa. Wasiwaze sana international kwa sababu unajua Bongo Flava haijafika international. Na kila siku wanatudanganya international, international. Bongo Flava haijafika international. Sababu hata sisi tukienda Marekani, Ulaya, wapi huko, hakuna hata TV na kufanyia interview, hakuna gazeti na kuhoji, hakuna show itabandikwa mabango na nini. At least wa Nigeria wanapiga show kwenye uwanja wanajaza, lakini sisi tunaenda tu hizi Show za kawaida na nini na vitu kama hivyo, kwa sababu Bongo Flava haijafika international. Tusijidanganye eti Diamond anajulikana si Marekani si wapi. Yule anapiga show kama ambazo mimi nilikuwa napiga tu Ulaya. Ushanielewa vizuri? Ushanielewa vizuri? So Bongo Flava still local music. Ni mziki wa hapa hapa East Africa. Shana, kwa hiyo wajifunze kama Waganda wanafanya mziki wao na wanaishi vizuri, Wakenya wanafanya mziki wao wanaishi vizuri, Warundi wana. Sasa Tanzania hapa kuigaiga. Fulani kaimba na fulani na mimi ngoja nikatafute collab. Sasa hiyo collab ya international. International, angalia sasa hivi mafuta ya P Diddy yamekuwa international. Dunia nzima yanaongelewa. Kwa hiyo ukitaka international lazima upakwe yale mafuta.
Mpaka ya mafuta.
Sio, umeelewa vizuri? Mafuta ya P Diddy yamekuwa kila mtu anaongelea dunia nzima.
International.
Hiyo ndio ukiwa international unajulikana dunia nzima. Mpaka Brazil, mpaka China, mpaka Japani, wewe ndio international. So sasa hivi everyone anaongelea hayo mafuta ya P Diddy. So if you wanna be international artist, hayo mafuta yanakuhusu. So wawe careful, wewe fanya muziki wako unajulikana East Africa, piga show Mombasa, Nairobi, wapi, ukijulikana Malawi wapi, piga show zako, piga show Congo wapi wapi hivyo.
Kuhusiana na haya mafuta, watu wanasema kwamba huenda P Diddy amekamatwa ili ushoga uendelee kutangazwa kwa sababu kuhusiana na ushoga kwamba watu wanasema kwamba watu wamemkamata P Diddy ili aendelee kutangaza ushoga baada tu ya kukamatwa haya na akiwa na mafuta hayo 1000.
Sasa kwani P Diddy alikuwa anatangaza nini? Si ndio maana alikuwa anafanya ushenzi kwa sababu anatangaza ushoga. Sababu hawa Freemason wanakupa nguvu, alafu wanakwambia tunakupa hii pesa itumie kulawiti hata watoto. Uone hata Tanzania hapa kuna jitu lina shule, alafu linapewa pesa, watoto shuleni wanaanza kulawitiwa kwa sababu hizo pesa ndio limetumwa kulawiti watoto. Ndio maana kwenye mashule lazima uwe careful sana na mtoto wako. Usijifanye mzazi uko busy, fanya kazi huku jicho lako liko kwa mtoto wako. Hawa madreva wa school bus anapaki sehemu analawiti mtoto. Hiyo yote ni pesa inayotoka Ulaya, wanahonga kwenye hayo mashule yetu hata Tanzania kuharibu watoto. Na ndio maana unaona kwenye vyombo vya habari sasa hivi kijana anaingia kutangaza, baada ya miezi mitatu kawa shoga. Hizi media zinapewa pesa kukuza ushoga kwenye ile taifa. So my Freemason wanapambana Tanzania vijana wote wawe mashoga. Na ndio maana hata mimi wapigi nyimbo zao kwa sababu napinga ushoga. And I don't care. Mwenyezi Mungu alinipa akili mapema nikabadilisha mziki, mziki wangu ukawa wa kucheza. Ningeendelea na hip hop zile kunguru afugiki ningepigika, lakini kwa sababu nyimbo zangu za kuchezeka, nikisimama tu kama pale watu wanajaa. Nikipiga show tu pale Chalinze watu wanajaa. Nikipiga show tu Mtwara pale watu wanajaa. I don't care. Shana, nitaendelea kuishi. Ngoja nipone vizuri. Naanza safari zangu. Shana, elewa vizuri. So P Diddy alikuwa anatumika kwamba hizi pesa hakikisha wasanii wadogo wadogo hawa unawapiga miti. Ndio maana akina nani hivi vidogo vidogo B2K kina Justin Bieber nini, yote hiyo ni kupromote. Na wenyewe wakitoka hapo, na wenyewe sababu naye kalawitiwa, naye anaenda kulawiti. Na ndio hivyo hizo hela zinatumika hapa Tanzania kwenye media zetu hizi, zinatumika kwenye siasa. Kwani kwenye siasa hakuna mashoga hapa? Hivi vyama vya siasa si mashoga kibao hapa? Si hela hizo hizo? Waheshimiwa kibao tu hapa ni mashoga. Waheshimiwa kibao tu hapo wanagewa pesa kulawiti vijana na ni waheshimiwa. I know that. So sio P Diddy tu alikuwa anatumika kutangaza ushoga, lakini katumika, sasa yuko jela nao mafilimaso wanashamwacha, kwa hiyo wako na watu wengine.
Kwamba hao mafilimaso inafika wakati wanakutema, kwamba wakishaona kwamba sasa hivi una dalili nzuri wanakutema.
Yeah, wanakutema. Wanakutema. Shanaelewa vizuri. Shetani anakutema. Ni sawa sawa amekutumia. Wewe ni mchawi, unaloga watu, unafanya. Ndio maana mchawi siku anakufua na wewe seka. Nilimua Max. Nilimua Konki Master. Nilimuua nani? Yaani hapo sasa Israeli huyu hapa.
Hakuna anatubu hapo. Anatubu hapo.
Israeli kashatu.